Qala almuallif rahimahullah: wal-imanu bi anna Aba Bakrin wa Umara rahmatullahi alayhima fi hujrati Aisha radhiyallahu anha ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qad dufina hunalika ma'ahu, fa idha ataita alqabra fataslimu alayhima ba'da Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wajibun. Muallif rahimahullahu amesema walimanu bi anna Aba Bakrin wa Umara, na kuamini hakika Abu Bakari na Umar rahmatullahi alayhima, rehma za Allah ziende juu yao, fi hujrati Aisha radhiyallahu anha, wapo katika chumba cha Aisha radhi za Allah ziende juu yake, maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qad dufina hunalika ma'ahu, hakika wawili hao wamezikwa katika chumba hicho cha mama Aisha pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha ataita alqabra, basi pindi utakapoliendea kabri la Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kufanya ziara huko Madina, fataslimu alayhima, basi kuwasalimia juu yao, yani Abu Bakarin na Umar, baada Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani baada ya kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wajibun, kuwasalimia juu yao wawili hao ni wajib. Qawluhu wal imanu bi anna Aba Bakrin wa Umar rahmatullahi alayhima fi hujrati Aisha radhiyallahu anha ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lamma tuwuffiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, zama alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikhtalafa an-nasu, watu walikhtalifiana, aina yadfinunahu, wapi watamzika Mtume wa Allah. Hal yadfinunahu ma'a ashabihi fil baqi'i, je, wamzike pamoja na masahaba wake katika eneo la Baqi'i? Baqi'i ni sehemu ambako walikuwa wanazikwa masahaba radhiyallahu anhu, na eneo hilo wakati huo lilikuwa mbali, mbali kidogo na Masjidi ya An-Nabawi, na kwa sasa baada ya kuwa msikiti umetanuliwa kutoka msikitini kwenda katika eneo la Baqi' haifiki hata dakika 10, haifiki hata dakika 10, bali 5 hazifiki. Kwa hiyo ni karibu sana kwa sasa. Au madha yafalun, au wafanye nini? Wamzike Baqii pamoja na masahaba wake au wafanye nini? Na wa kwanza kuzikwa katika makaburi ya Baqii ni Uthman bin Mad'un ambaye ni ndugu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhukira lahum hadithun anhu sallallahu alayhi wasallam, baada ya watu kukhtalifiana wakatajiwa wao hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhukira lahum hadithun anhu sallallahu alayhi wasallam, baada ikhtilafu wakatajiwa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam isemayo anna an-nabiyya yudfanu haythu yamut, hakika nabii anazikwa pale pale alipokufia. Inda dhalik, Baada ya kuwa imetajwa hadithi hiyo, inhallatil mushkilatu, mushkili ukawa umeondoka wa kujua kwamba azikwe wapi. Fadafanuhu, wakamzika Bwana Mtume tahta alfirashi, chini ya kitanda, alladhi mata alayhi salatu wassalam, kitanda ambacho alikufa juu yake, kwa maana kikaondolewa kitanda pale pale chini pakachimbwa kaburi lake alayhi salatu wassalam. Fi hujrati Aishata ummi almu'minin, ndani ya chumba cha Aisha mama wa waumini. Liannahu murridha fi baiti Aishata, kwa sababu Mtume aliuguzwa katika nyumba ya mama Aisha. Hii ni sehemu ya kwanza. Baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wakakhtalifiana azikwe wapi, na fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Watu wakizozana wakikhtalifiana masala hayo wanatakiwa wayarudishe kwa Allah na Mtume. Yaliporejeshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaonekana jambo hili Mtume kalielekeza, kwa hiyo ishkali ikawa imeondoka. Na hivyo ndivyo ambavyo watu wanatakiwa waishi kwa sampuli hiyo. Inapotokea khilafu kwao, masala haya hawana ilmu nayo, waangalie dalili zinaeleza nini, na baada ya kupata dalili ziko hivi, basi wasalimu amri, sami'na wa ata'na. Ama kuendelea kung'ang'ania ile misimamo inayopingana na dalili, jambo hili ni khilafu kabisa na sunna. Annahiyatu al-ukhra, upande mwingine, annahu law ubriza qabruhu wa dufina fil baqi'i, hakika Mtume lau kama lingeachwa wazi kaburi lake, wadufina fil baqi'i, na angezikwa katika eneo la Baqii pamoja na masahaba wengine, kaburi lake likaachwa wazi kama ilivyo wazi makaburi ya watu wengine, la hasala bidhalika alghuluwu, ingepatikana kwa kuachwa kwake wazi kaburi lake ghuluwu, uchupaji wa mipaka, watazahumu nnasi, na kusongamana watu, ala qabrihi, juu ya kaburi lake. Songamano wa watu ungekuwa mwingi juu ya kaburi lake. Faliajli siyanatihi, kwa ajili ya kumuhifadhi yeye, kumuepusha yeye, wa himayatihi, na kumuhami Bwana Mtume, dufina fi baitihi, ndio maana akazikwa ndani kwake, kwa kuwa kabri lake lingeachwa wazi, watu washirikina wangefanya ghuluu kama ilivyokuwa masufi na wengine wanadamu wa kawaida, masahaba wangefanya ghuluu. Kwa kuepusha hilo na kulihami hilo, akazikwa katika nyumba yake. Walihadha qalat Aisha radhiyallahu anha, na kwa ajili hii amesema mama Aisha radhi za Allah ziende juu yake, lamma dhakarat haditha nahyi, pindi alipoitaja hadithi ya makatazo, anil ghuluwi fil quburi, kutokana na ghuluw katika makaburi. Wa anna alyahuda wan nasara ghalau fi quburi anbiyaihim, na hakika Mayahudi na Manasara wamechupa mipaka katika makaburi ya manabii wao. Haithu ittakhadhuha awthanan, pindi walipoyafanya makaburi hayo kuwa ni mizimu. Qalat, ama Aisha amesema, walaula dhalika la ubriza qabruhu, na lau kama si kwa kuhofia ghuluu na kusongamana watu juu ya kaburi lake, la ubriza qabruhu, basi kaburi lake lingewekwa wazi, kwa maana angezikwa sehemu iliyokuwa wazi, sio ndani kwake. Walakin khushiya, lakin palihofiwa, an yutakhadha masjidan, kaburi lake lisifanywe kuwa ni msikiti, kuwa ni sehemu ya kufanya ibada. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi min hadithi Aisha radhiyallahu anha. Fabayanat alhikmata min dafnihi fi baitihi alayhi salatu wassalam. Mama Aisha amebainisha hikma ya kuzikwa kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani kwake. Amebainisha hikma ya kuzikwa kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani kwake. Hikma yenyewe ni ipi? Walakin khushiya an yutakhadha masjidan, lakini pamehofiwa kaburi lake lisifanywe kuwa ni msikiti. Wa kana baituhu kharija almasjid, na nyumba yake Bwana Mtume ilikuwa nje ya msikiti. Nyumba ya Mtume ilikuwa nje ya msikiti, si kama watu wanavyosema Mtume mwenyewe kazikwa msikitini. Ifahamike wakati huo hii nyumba yake Mtume ilikuwa nje ya msikiti. Lianna hujara nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu vyumba vya Mtume sallallahu alayhi wasallam au chumba cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, taktanifu almasjida, kilikuwa kinakaribiana na msikiti, min jihati sharqi wa min jihati aljunubi, katika upande wa mashariki na upande wa kusini. Chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa kinaambatana na msikiti upande wa mashariki na upande wa kusini. Hapa nataka kukufahamisha kinachokusudiwa. Chumba cha Aisha, ukuta wa msikiti mmoja ndio ukuta wa chumba cha Aisha radhiallahu ta'ala anha, na ndio maana ukisoma kwenye mlango wa itikafu, wakati mwingine Mtume yupo msikitini, kichwa chake anakipenyeza dirishani, mama Aisha yuko ndani kwake anamchana nywele zake, kwa kuwa ukuta wa msikiti ndio ukuta wa nyumba yake. Kwa maana kuta tatu za nyumba zilikuwa zinajitegemea, na ukuta mmoja katika kuta nne ulikuwa ni ukuta wa msikiti. Lakini upande wa mashariki, upande wa mashariki ni huku. Huo upande wa mashariki, je, kwa mbele, upande wa kaskazini au upande wa nyuma, kwa maana kusini? Chumba chenyewe kilikuwa sehemu ya kule nyuma, tena kusini mwa Madina. Tujalie kwamba kama hivi msikiti ulivyo, huku ni mihrab ambako ni kaskazini, huku ni kusini, na huku magharibi na huku mashariki. Kwa hiyo nyumba ya Mtume iko upande wa mashariki kwa hapa, lakini pia iko upande wa kusini nyuma ya msikiti, sio hapa kaskazini mwa msikiti, iko kusini. Umefahamika? Mmenielewa wote? Nisikilizeni kwa makini basi na mifano ninayojaribu kutoa. Chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam cha Mama Aisha kiliambatana na msikiti. Maelezo haya mmeyafahamu. Ukuta mmoja katika kuta nne za chumba cha Mama Aisha ni ukuta wa msikiti. Chumba hiki kilikuwa wapi? Kilikuwa upande wa mashariki mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushapata picha mashariki, tushakujua sisi. Je, huku upande wa mashariki msikiti ulikuwa katikati ya msikiti? Hiyo nyumba ilikuwa katikati ya msikiti upande wa mashariki, au ilikuwa upande wa kaskazini au upande wa kusini? Nyumba ilikuwa upande wa kusini, pamoja kwamba ni mashariki, lakini upande wa kusini. Haimaanishi kusini huku. Kusini ni huku, huku kaskazini, huku ni kusini. Pamoja kuwa ni kusini, bado ni kaskazini na ni mashariki. Kwa hiyo ilikuwa upande wa nyuma ya msikiti, sio huku kabisa kusini.
Kwa mfano rahisi Kikulateni kama pale kilipo kipo kusini lakini ya mashariki. Hiki cha
Kile kipo kusini kabisa, wala kipo mashariki. Tujalie ile tenki sasa. Tenki ipo wapi?
iko mashariki kusini.
Iko mashariki, lakini kusini mwa msikiti.
Sawa, hapa nimeelewa.
Na hii geti huku iko wapi?
Ipo kusini mashariki.
Iko kaskazini, lakini ni mashariki.
Hapo sawa.
Mmefahamu? Tayeb. Lianna hujara Nabii sallallahu alayhi wasallam taktanifu almasjida min jihati alsharqi wa min jihati aljanubi, fabaqiya sallallahu alayhi wasallam fi baitihi, akabaki Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani kwake, maqburan, amezikwa, kharija almasjidi, nje ya msikiti, ila an arada alwalidu ibn Abdil Malik, mpaka alipotaka Alwalid ibn Abdul Malik. Weka mstari kwenye hilo jina, wakati mwingine kuyatafuta hayo majina na kuwa kazi. Mjue huyo mtawala amiri wa wakati huo alikuwa anaitwa nani. Kwa maana iliendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndani ya chumba chake wakati wa Abu Bakari Siddiq, wakati wa Umar, wakati wa Uthman, wakati wa Ali, bado alikuwa katika chumba chake mpaka wakati wa watawala wengine. Alipokuja mtawala huyu Al-Walid ibn Abdul Malik, yeye sasa wakati wa utawala wake alipotaka sasa tausiata almasjid, kuutanua msikiti pande zote zote. Manake Amiri al-Mu'minin Umar alitanua msikiti, lakini hakutanua upande wa kabri kule, hakutanua. Na haya yameelezwa vizuri sana katika kitabu cha Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, chaitwa Tahdhiru Sajid min ittikhadhi al-qubur masajid. Tayib, kwa alipotaka mtawala huyu kuutanua msikiti, fa adkhala al-hujrata fihi, akakiingiza chumba hiki ndani ya msikiti. Hiki chumba sasa ambacho kina nini? Kina kabri, akakiingiza ndani ya Ielewe vizuri haya ibara hii. Aliyekuja kuingiza ni sahaba, si sahaba. Mtume alihimiza azikwe msikitini? Hakuhimiza. Abubakar hakuingiza chumba hiki kawa ndani ya kabri. Umar, Uthman wala Ali, hawa ni masahaba. Huyu Walid bin Abdul Malik ni tabi'i, kitendo chake hakitokuwa kuwa ni dalili ya kujulisha kwamba yafaa, bali huu ni ukoseaji ambao ameufanya yeye, na ukoseaji wake kwa kuwa ni mtawala, kwa kuwa ana nguvu, hakuna wa kuweza kumzuilia. Hii si hoja mtu akachukua, mbona mtume kazikwa msikitini, kazikwa msikitini, au chumba cha mtume alipozikiwa kimeingizwa ndani ya msikiti. Kwa hiyo hii ni hoja au ni mada ambayo unatakiwa uielewe vizuri katika kipengele hiki. Kwa hiyo akaingiza chumba fihi, ndani ya msikiti, ala ma hiya alaihi, juu ya kile ambacho kipo juu ya kile chumba. Kwa maana chumba kipo vile vile, majani yake, miti yake, uzio wake kipo vile vile, si kwamba chumba kimevunjwa likabaki nini kaburi peke yake. Wakati wa utawala wake aliliingiza katika mazingira yale yale, kaburi na nyumba iko vile vile. Lam yughayyir fiha shay'an, hakikubadilishwa kitu chochote katika ile nyumba. Wa innama udkhilat bihujjati tawsi'ati lilmasjidi nabawi, hakika kile chumba kiliingizwa ndani ya msikiti kwa hoja ya kutanua msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hoja yake alifanya hivi. Kwa hiyo chumba nitafanyeje? Nitakiacha kama kilivyo. Na ni kweli chumba kikaachwa kama kilivyo, kikawa hakijaguswa wala kufanyiwa chochote wala kubadilishwa chochote. Wa illa fahuwa fi baitihi alayhi salatu wassalam, wa illa basi mtume anahesabika yuko ndani kwake kwenye chumba kile kile, kwa kuwa bado chumba kipo vile vile. La yazaru fi baitihi, akawa hii lam badala ya re ni lam, la yazalu fi baitihi, akawa yeye mwenye kuendelea kubaki ndani ya nyumba yake. Walaisa fil masjid, na wala hakuwa msikitini. Thumma lamma tuwfiya Abu Bakarin, wakati chumba hichi kipo hivi, hali ya utawala wa Abu Bakar ukawa umekwisha. Alipokufa Abu Bakar Siddiq, hapa mwanzo amekueleza kwamba utawala wa huyu Alwalid alipotaka kutanua msikiti ndio kikaingizwa ndani ya msikiti, sawa. Lakini pia hapa nyuma anakukumbusha kwamba wakati wa Abubakar Siddiq alipokuwa amekufa, wakati wa Abubakar Siddiq alipokuwa amekufa, dufina maa Rasuli sallallahu alaihi wasallam, alizikwa pamoja na Mtume. Sasa huyu Walid chumba hiki amekiingiza baada ya kufa Abubakari, kabla baada ya kuwa amekufa Abubakari, nafahamika. Alivyokufa Abubakari akazikwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalfa dhahrihi, nyuma ya mgongo wake. Mtu akizikwa uso unaelekewa kibla, mgongo unakuwa kusini. Kwa hiyo nyuma yake likawekwa kaburi la Abubakar kwenye chumba cha nani? Cha Aisha radhiallahu ta'ala anha, ikraman lahu, huku ni kumkirimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mizatan lahu radiyallahu anhu, na kuonesha cheo cha Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kwamba yeye alikuwa na cheo cha juu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Waliannahu kana sahibahu, huyo Abu Bakar alikuwa rafiki yake sana Bwana Mtume, almulazima lahu, mwenye kulazimiana naye, fi hayatihi, katika maisha yake muda wote. Kimuona Mtume atamuona Abu Bakar Siddiq. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa rafiki yake, pia alipokuwa amekufa akazikwa hapa. Dufina ma'ahu sallallahu ma'ahu radhiyallahu anhu. Kwa hiyo akazikwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapo mmefahamu? Thumma lamma tuwfiya Umaru radhiyallahu anhu, kisha zama alipokufa Umar, radhi za Allah zimwendee juu yake, kanat Aishatu, alikuwa mama Aisha, turidu an tudfana fi hujratiha, mama Aisha alikuwa anataka azikwe chumbani kwake pale pale pamoja na nani? Wakati wa mama Aisha yuko hai, yeye alikuwa anataka azikwe chumbani kwake pia, maa zawjiha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mume wake, wa maa abiha, na pamoja na baba yake Abu Bakr Siddiq. Walakin Umar kabla ajafa istadhanaha, alimuomba idhni kwamba wewe mama unataka uzikwe hapa pamoja na mumeo pamoja na baba yako, mimi nakutaka idhni, lihubbihi lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haya aliyafanya Umar kwa sababu ya kumpenda kwake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walihubbihi li Abi Bakrin, na kwa ajili ya kumpenda Abi Bakari, istadhanaha, alimtaka idhni mama Aisha an yudfana ma'ahuma, kwamba yeye Umar pia akifa azikwe pamoja na Mtume na Abu Bakari. Pamoja kwamba wewe mama unataka uzikwe hapa pamoja na mumeo na baba yako, mimi nakuomba idhni, nafasi hii niichukue mimi badala yako. Faadhinat lahu radiyallahu anhu, mama Aisha akaruhusu, sema kwa hujja ulioitoa ni sawa sawa, basi ukifa zikwa hapo. Wa atharatihu ala nafsiha, akampendelea Abubakari juu ya nafsi yake, kwa maana akampendelea Abubakari nafasi hiyo muhimu, na mwenyewe akainyima nafsi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Fadufina radiyallahu anhu, Abubakari akazikwa, radhi za Allah ziwe juu yake. Nani? Umar. Akazikwa Umar, radhi za Allah ziende juu yake, khalfa Abi Bakari, nyuma ya Abi Bakari, fil hujrati, katika kile kile chumba, bado chumba hakijabadilishwa, chumba kipo vile vile, hakijavunjwa, bado chaitwa chumba. Iliendelea nyumba hii kuachwa mpaka ile sakafu ya juu ikawa inabomoka bomoka, majani yale yakawa muda mrefu. Na nafikiri nyumba ya majani ikikaa muda mrefu, mnajua nyinyi hali inakuwaje. Kwa hiyo ikawa haibadilishwi, naachwa vile vile, kinakufa kimoja kimoja, kaachwa nyumba vile vile. Kwa Abubakari na Umar wakazikwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa Abubakari alizikwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Umar akazikwa nyuma ya Abi Bakarin.
Kwa akazikwa khalfa Abi Bakari fil hujrati. Fahadhihi hiya alquburu thalathatu, haya ndiyo makaburi matatu. Qabru nabii sallallahu alaihi wasallam mimma yali alqiblati, kabri la mtume liko upande wa qibla. Qibla hii yani maana yake Maka ni huku, yeye ndio yuko mbele, ndio anamaanisha upande wa qibla. Kama mimi nilivyo hapa, mimi niko upande wa qibla, nyinyi mko wapi? Mko nyuma yangu. Kwa limeanza kaburi la mtume mbele kabisa ya qibla, upande wa qibla. Thumma qabru Abi Bakari, kisha nyuma yake kuna kabri la Abi Bakari. Thumma qabru Umara radiyallahu anhu, kisha kabri la Umar radhi za Allah ziwe juu yake. Fi hujrati Aisha radhiyallahu anha, makaburi hayo yote matatu yalikuwa katika chumba cha Aisha radhi za Allah ziwe juu yake. Wa Aisha radhiyallahu anha, na mama Aisha lamma matat, zama alipokufa, dufinat fil Baqi'i, akazikwa Baqi'i, maa sahabati radhiyallahu anhum, pamoja na masahaba wengine. Baqii ambaye tumeitaja kuwa ni sehemu ambayo wamezikwa masahaba wengi waliokufa pale Madina, na wa kwanza kuzikwa pale ni Uthman bin Mad'un ambaye kwamba alimzika akamwaga maji juu ya kabri, na baada ya hapo akaweka juu yake jiwe. Tayib, fayajibu al-imanu bidhalik, basi ni wajib kuamini hilo. Lianna ma'rifata dhalik, kwa sababu kulijua hilo, wa ma'rifata qabri nabii, na kulijua kaburi la mtume, wa qabri sahibaihi, na kuyajua makaburi za masahaba wake, fiha, ndani yake, faidatun, kuna faida, lilmuslimi, kwa muislam, kulijua kaburi la mtume na kuyajua makaburi ya hawa masahaba wake mtume, anakusudia Abubakar na Umar, kuna faida kubwa kwa muislamu. Liajli an yusallima alayhima, kuyajua makaburi haya kutapelekea wao kuweza kuwasalimia mara kwa mara Abu Bakari na Umar. Wayazurahum, na mtu atakuwa na wazuru wao. Wayusallima ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na atakuwa anamsalimia mtume. Wa ala sahibaihi, na wenzake wale wawili. Liyanala bidhalika alajra wathawaba, ili apate kwa ziara yake hiyo na salamu yake hiyo ujira na thawabu. Thawaba ziyarati wassalam, thawabu za kumzuru mtume na Abubakar na Umar, na thawabu ya kule kuwatolea salam. Qawluhu fa idha ataita alqabra fataslimu alayhima ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wajib, ukishafika kaburini kuwasalimia wawili hao, yani Abubakar na Umar, baada ya kumsalimia mtume sallallahu alayhi wasallam ni wajib. Hadhihi thamaratu au alhikmatu, haya ndio matunda au hikma. Matunda na kusudia faida, hii ndio faida au hikma min ma'rifati aina dufina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa faida za kujua wapi amezikwa mtume, wa sahibahu, na masahaba wake Abu Bakarin wa Umaru. Thamaratu dhalik, faida yake, an tusallima alaihim, wasalimie juu yao. Idha zurta almasjida an-nabawiyya, pindi utakapouzuru msikiti wa mtume, wasallaita fi, na ukasali ndani ya msikiti wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Litanala bidhalika thawaba ziyarati, ili upate kwa kufanya kwako hivyo thawabu za kuizuru kumzuru bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ziyaratu nabii sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi, na ziara Ya kumzuru Mtume na masahaba wake. Liajli salami alayhima, kwa ajili ya kuwasalimia wawili hao, waduai lahuma, na kuwaombea dua, walistighfar lahuma, na kuwaombea istighfar. La liajli lghuluwi wa talabi lbarakati, mtu asiende kuzuru na kwenda kuwasalimia kwa lengo la ghuluu kama wanavyofanya masufi na watu wengine washirikina, na kutaka baraka. Mtu akafanya haya kwa kutaka baraka, afanye haya kwa kuwaombea istighfar na kuwaombea dua, sio kwamba yeye akahitaji pale awaombee wale. Naam, la liajli lghuluwi wa talabi lbaraka, sio kwa ajili ya ghuluu na kutaka baraka, au talabi qadai lhajati min arrasuli sallallahu alaihi wasallam, au mtu akafanya ziara kwa ajili ya kutaka kukidhiwa haja zake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndio hali ya washirikina wote kwa ujumla, wanataka kukidhiwa haja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata kwa asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiomba dua zao wanasema bijahi, bijahi kadha, bijahi kadha, bijahi man, wanataka baraka zao. Na hili ni jambo ambalo si sawasawa kwa baraka za mashekhe, mawalii, masharifu, hili si sawasawa. Kama yadhunnuhu alkhurafiyuna, kama wanavyodhani makhurafi. Man huwa khurafi? Khurafi ni kila mtu ambaye amekwenda kinyume na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema, yeye ni khurafi. Sio kama watu wanavyochukulia kwamba khurafi ni mtu mpenda kula kula. Wapo watu wengine wana sunna wanapenda kula sana. Lakini taarifu ya khurafi ni kila yule ambaye alikwenda kinyume na kitabu na sunna. Kwa hiyo kama wanavyodhani makhurafi alladhina yu'dhuna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ambao wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila tahadhari hapa, usiwaite watu makhurafi. Maana vipi khurafi? Umeshafanya da'wa, amekandaa, umemjulisha dini, amepinga. Ukhurafi anaofanya ni kwa ilmu au kwa jahala? Kwa ni jina baya hili, jina ambalo alipaswi kulitumia kwa mtu ambaye aliyeainishwa. Ama kwa ujumla wao hao ni makhurafi, sawa, si kama tunavyosema mashia ni makufaru, sawa, lakini kumuainisha kwamba huyu ni si sawa sawa. Kwa hiyo kama wanavyofanya makhurafi alladhina yuudhuna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, makhurafi ambao wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale wakienda kufanya zile shirki, Mtume anakerwa, anaudhiwa. Kuna maswali hapo mengi naona yapo, tutakuja kuyauliza. Innama huwa salamu faqatu, hakika kinachotakiwa ni salamu tu. Ndio maana wamewekwa walinzi pale katika yale makaburi, na ukiyaona yamejengewa ukuta, ukuta ambao ni madhubuti, na ule ukuta ukujengwa leo, ukuta ule haukujengwa leo, jengwa muda mrefu sana, pindi watu walipokuwa wanataka kufanya mbinu na njama, walipokuwa wamechimba andaki kwa ajili ya kwenda kuuiba mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtawala akaamrisha ujengwe ukuta, ukuta uliokuwa madhubuti ambao kwamba hauwezi kutobolewa na nyundo na vifaa vilivyokuwa legelege. Ukuta ule ukajengwa kuanzia chini sana, kwa maana hata kama mtu akachimba andaki ataukuta ule ukuta. Ukajengwa huo ukuta uliokuwa madhubuti.
Ukiangalia hichi kisa, kulikuwa na watu ambao walitoka nje na Madina, walikuwa wamekuja kwa lengo la kuiba huo mwili, na walikaa kwa siku kadhaa, na wakaanza kuchimba ilo andaki, na waligunduliwa na mtawala wa wakati huo, na baada ya hapo waliamriwa kuuliwa, na baada ya kuamriwa kuuliwa pakaamriwa ule msikiti, yani ile chumba cha kaburi kijengewe ukuta uliokuwa madhubuti. Kwa Abubakar iko ndani, Mtume pamoja na Umar. Kwa hiyo ule ukuta si ukuta wa maskhara, uliofanywa vile kwa lengo na makusudio. Angalia kitabu cha Sharhu Riyadhus Salihin katika mlango alipokuwa anazungumzia mambo ya makaburi, Ibn Uthaymeen rahimahullah kakileta kisa hichi kikamilifu, utapata faida kubwa sana ndani ya sharhu ya Riyadhus Salihin. Kwa hiyo kuna ukuta ule, na pale bado pamoja na ukuta bado washirikina na watu wa ghuluu wanafanya shirkiyati. Ndio maana muda wote utawaona walinzi pale wamevaa kanzu zao, wanazuilia watu wasiweze kugusa hata ule ukuta. Unagusa ukuta utaka nini? Baraka. Pigwa kweli kweli, fukuzwa, toka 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 toka. Samasufi anakasirika, sisi tunakuja kumzuru Mtume, Mtume wenyewe hata tumuoni, nataka achungulie aone kaburi la Mtume kuna faida gani? Hapa ndipo alipozikwa Mtume, unataka nini? Sasa watu wasiojielewa wanakuja huko wanawaambia mimi nimeenda Madina na mchanga wa kaburi la Mtume nimeupata, kwa hiyo anaitaka baraka aje. Wewe umeupata wapi? Mchanga umeupata wapi? Sasa mtu asiyekuwa na ilmu akiambiwa haya anaghururika. Hawa watu ni wadanganyifu. Kule uruhusiwi hata kugusa ule ukuta. Na kuna walinzi ambao wanalipwa mshahara kwa ajili ya kuzuilia watu wasifanye ghuluu hapa. Utapata nafasi ya kwenda kuingia. Si kwamba ukiingia kule unafunguliwa mlango, unaenda unakaa chini, kaburi la Mtume hili la Abubakari hili, unaliona kama unavyoliona kaburi la bibi yako. La, hakuna swala hilo. Unapita tu hapa, unamsalimie Mtume na Abubakar, unapita. Hata kusimama hapo uruhusiwi. Ukasimama hapo utaweka ziham, msongamano, watu wako wengi hapa. Swala lipo hivyo. Angalia hiyo sharhu ya Riyadhus Salihin, masaili haya takubainikia vizuri sana. Naam, tumalizia. Kwa hiyo kama wanavyodhani makhurafi ambao wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo inatakiwa ni salamu tu. Wa aidan assalamu, hiyo salam inma yakunu huwa lilqadimi, salamu inakuwa kwa yule aliyofika pale Madina, min safarin, kutoka wapi? Kutoka safarini. Aliyetoka safarini ndio atakuja kutoa salam pale, sawaun kana min ahli almadina, sawa sawa huyo alosafiri alikuwa ni katika watu wa Madina, akitoka safari yake akirudi ndani ya mji wake ataenda kufanya hivyo, au kharij almadina, au atakapokuwa mtu huyo anaishi nje ya Madina. Atakapokuwa anaishi nje na Madina, anatakiwa akifika pale atoe nini? Salam. Falqadim min safari, yule aliyetoka safari, yusallimu alaihim awwala ma yadkhulu almasjida ba'da safari, mwanzoni wa kuingia kwake msikitini tu awasalimie watatu hawa, yani Mtume kwanza, Abubakar na Umar. Aliyetoka safari, kitendo cha kuingia kwake tu msikitini, jambo la kwanza anamsalimia Mtume na Abubakar na Umar. Wala yukarriru salama alaihima, wala haikaririwi na kurudiwa salamu juu ya wawili hao. Kullama dakhala almasjid an-nabawiyya, kila mtu anapoingia msikitini, yani ukiingia dhuhuri unaenda unawasalimia, ukiingia la asri unaenda unawasalimia. Sio hivyo sheria hii kwa msafiri. Hujasafiri, ukiingia unaswali, sitaki kuleta ghuluu zako hapo. Unaingia sunna, unaenda kuswali sunna, baada ya dhuhuri unaenda kaburini, salatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Sio hivi, mmefahamu? Lianna sahabata radhiyallahu anhum, Hakika masahaba radhi za Allah ziende juu yao, lam yafalu dhalik, hawakulifanya hilo la kukariri salam kwa Mtume na Abu Bakar na Umar kila waingiapo msikitini. Amalan biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, waliacha kufanya hivyo masahaba kwa kuifanyia kazi kauli yake Bwana Mtume, la taj'alu qabri idan, musilifanye kaburi langu kuwa ni sehemu ya idi, yani tataraddaduna alayhi, mukawa mnarudia rudia mara kwa mara katika kaburi langu. Idi imeitwa idi, mbele akabainisha lianna al-ida huwa ma yu'tadu wa yatakarraru. Idi maana yake ni kitu ambacho kinazoeleka na kinarudia rudia kila mwaka. Kwa hiyo kaburi langu msilifanye kuwa ni sehemu ya sherehe, nyinyi mnarudia mara kwa mara. Fala yutakhadhu adatan, jambo hili halitofanywa kuwa ni ada ya kila siku katika maisha ya mwanadamu. Kullama dakhala almasjid an-nabawiyya, kila atakapoingia msikiti wa Mtume, yadhhabu wa yusallim ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ala sahibaihi, anakwenda na anamsalimia Mtume na wenzake wale. La, hadha bid'atun, jambo hili ni bid'a. Wa hadha wasilatun ila shirki, na hii ni njia inayompelekea mtu katika shirki. Atawaabudu hawa hii mara kwa mara makaburini, mara kwa mara makaburini. Jambo hili litapelekea mtu kufanya shirki. Wa min ittikhadhi qabrihi idan, na miongoni mwa njia na sababu ya kulifanya kaburi lake kuwa ni idi, ni sherehe, urejewa mara kwa mara. Innama hadha lilqadimi min safarin, hakika si vinginevyo sheria hii ni kwa yule aliyetoka au aliyerudi safarini. Wakana Ibn Umar, alikuwa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, idha qadima min safarin, anaporudi safari, ata wastaqbala wajha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anaenda pale msikitini na anaelekea mbele kabisa mwa uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uso wa Mtume maana yake jaalia kaburi ni hili, yanasimama huku upande wa kibla. Akisimama upande wa kibla, kaburi analiangalia, uso wake ukiwa umeelekea kusini. Uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umeelekea wapi? Kaskazini. Kwa hiyo yeye anasimama mbele, analiangalia kaburi, anaangalia kusini. Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akishafanya hivyo, waqala, anasema assalamu alayka ya rasulallahi wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani ya Allah iwe juu yako ewe Rasulullah, na rehma za Allah na baraka zake. Haya ndio maneno ambayo yamethibiti, ambayo kwamba yule anayetaka kumsalimia Mtume baada ya kuwa amemzuru aseme haya, na sio kujiletea nyiradi unazozitaka za kimaulidi maulidi. La. Thumma yataakharu qalilan, baada ya kuwa amekaa mbele na akasema maneno haya, yataakharu qalilan, anarudi nyuma kidogo, nahwa sharqi, upande wa mashariki, an yaminihi, kuliani kwake. Tunaweka mfano ili uweze kuelewa, haka watu wengine nyinyi yaliye makaburi ni haya matatu. Akishafika anaanza hapa, kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hili. Akishamaliza kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarudi nyuma kidogo, anaelekea upande wa wapi? Angalia maandishi, mashariki. Anaelekea upande wa mashariki, anasimama hapa kwenye kaburi la Abubakar. Lakini akisimama hapa bado uso wake uko wapi? Kwa sababu haya yamebandanishwa kwamba hamna nafasi ya kusimama hapa kaburi la Mtume ukaliacha nyuma, hakuna nafasi hiyo. Kwa anasimama hapa, anamsalimia nani? Akitoka hapa anasogea hapa. Mmefahamu?
Wayaqulu assalamu alayka ya Aba Bakari, assalamu alayka ya Aba Bakari as-Siddiqa wa rahmatullahi wa barakatuh. Thumma yataakharu an yaminihi qalilan, kisha anasogea tokana na upande wake wa kulia kidogo, qalilan, wa yaqulu, na anasema assalamu alayka ya Rasul Allah, assalamu alayka ya Umaru ibn al-Khattabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thumma yansarif, baada ya hapo anaondoka. Wa idha arada an yad'uwa, na akitaka kuomba dua, fa innahu, hakika Umar, nani Ibn Umar, hiyo tena sukuni imekosewa hapo, ina fatha. Fa innahu yatanaha, hakika yeye anageuka, wayastaqbilu alqiblata, na anaelekea qibla, wayad'u Allah, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. La yastaqbilu alqabra, halielekei qabri. Hujaelewa hapa, tutakutolea mifano. Innama yastaqbilu alqibla, hakika si vinginevyo anaelekea qibla. Akitaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, hamuombi Allah hali ya kuwa kalielekea qabri kwa kutaka baraka za yule aliozikwa, bali anaelekea qibla, makaburi yote kayaweka nyuma, la Mtume Abubakar na Umar. Kwa hiyo baada ya kuwa amemaliza kazi yake hiyo kutoka hapo, kisha baada ya hapo anageuka, anakuwa hapa, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo anaendelea na mambo yake. Tofauti na masufi jinsi wanavyofanya ziara zao. Masufi akifika anazunguka kaburi lote. Dalili iko wapi? Dalili iko wapi? Kwa hiyo adabu ya ziara makaburini, ukishafika kaburini ukitaka kumsalimia, wakati ule unakuja huku upande wa, unafanya yote. Ukishamaliza hapo, ukitaka kuomba dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu mathalan, sawa. Unaelekea wapi? Hulielekei kaburi. Kama watu wanasema Yasini 8, salatu ala nabii 18, wote hawa, huyu kalielekea, huyu wa hapo kalielekea, yule kalielekea na yule kalielekea. Hii ni bid'a, haijathibiti. Wallahu a'lamu bisawabin.